Kwa majina anaitwa Raymond Joseph, ni afisa manunuzi msaidizi wa Songea DC. Kwa leo kidogo tutatoa kwa ufupi juu ya mfumo huu wa NeST. Hapo zamani tulikuwa tunatumia mfumo wa TANIPS. Kwa hiyo tumebadilisha kidogo kutoka kwenye TANIPS umekuja umeletwa kwenye NeST. NeST kwa kifupi ni National E-Procurement System of Tanzania, kwamba ni mfumo wa manunuzi ya umma. Kuna baadhi ya mapungufu yametokea katika mfumo ule uliopita ambao ulikuwa unaitwa TANIPS, ndio ukaja ukaboreshwa ukaletwa huu NeST. Huu NeST upo kwa ajili ya kurahisisha, unarahisisha sana katika kada hii nzima ya manunuzi. Katika huu mfumo wa TANIPS ambao ulikuwepo nyuma, kwa kuna mabadiliko yametokea katika utumiaji. Yametokea malalamiko mengi juu ya utumiaji wa TANIPS. Kwa kupitia zile changamoto zilizokuwa kwenye TANIPS ndio kaja mfumo huu wa NeST ambao ni National E-Procurement System of Tanzania. Kadri unavyozidi kuendelea na maboresho yatakao yanafanyika katika mfumo wa NeST. Mfumo wa NeST unakutaka wewe mwana manunuzi au afisa ugavi uweze kufuata taratibu za sheria za manunuzi ya umma. Unarahisisha katika ule mzunguko wote, uchakataji wote wa manunuzi mpaka unapofikia kumpata supplier na kudeliver ile mzigo ambao unahitaji. Huu mfumo wa NeST una moduli tofauti tofauti. Tuna e-registration ambayo unaweza kufanya usajili, tuna e-tendering, tuna e-contract, tuna e-catalog, invitation na kadhalika. Mfumo huu wa NeST unakuwa umeunganishwa na mifumo tofauti tofauti. Kwa mfano labda tuna BRELA, kuna TIM, kuna MUSE, kuna Tausi, kuna PSPTB, kuna ERB, kuna CRB, kuna TIRA na kadhalika. Lakini pia kuna faida pia ya NeST kwa hawa wazabuni ambao wanatumia mfumo huu wa NeST. Faida mojawapo, ukijisajili, unatakiwa ujisajili, unapata taarifa mbalimbali, unapata taarifa za mara kwa mara, na ili uweze kupunguza hata ule mrundikano mpaka mchakato mzima unaenda unakamilika. Pia mzabuni anaweza kuomba zabuni kwa kutumia simu. Umeona, hiyo ni faida kwa wazabuni katika NeST. Unatumia tu simu. Tumia simu yako ambayo unaita sasa hivi unaita simu janja. Unaweza mzabuni akatumia ili aweze kupata nini? Kupata zabuni zake. Anaweza pia kufuatilia zabuni yake na kujua ipo wapi ndani ya taasisi husika. Anapoanzishiwa haina haja tena kumpigia simu afisa manunuzi kumuuliza bwana nani yangu yuko wapi? Sio, yeye mwenyewe anafuatilia. Anajua kabisa kwamba faili langu au zabuni yangu nani amekaa nao, ipo kwa nani, kwa kutumia simu janja aliyokuwa nayo. Pia katika faida kwenye taasisi za umma zinakuwa ina faida, mpango wa manunuzi unakuwa unapitishwa kwa kufuata APP, Annual Procurement Plan. Kwa hiyo manunuzi yote ya mwaka yanakuwa yanapitishwa kufuata ile Annual Procurement Plan ya taasisi husika kwa kuzingatia mpango wa bajeti ya taasisi husika. Pia inasaidia katika hizi taasisi za umma kutoa huduma kwa muda mfupi. Pia inapelekea katika ufuatiliaji hatua zake kwa uharaka, ule mchakato mzima mpaka unamfikia CEO au kwetu kwa taasisi yetu naweza kusema mkurugenzi, na yeye pia anakuwepo yupo humo ndani ya mfumo. Mafunzo yamefanyika, tumefanya mafunzo Iringa kwa ya nchi nzima, tumefanya mafunzo ya mkoa wetu wa Ruvuma, tumefanya mafunzo Mbinga, tumepata mafunzo na pia katika taasisi yetu pia tunatoa mafunzo ambayo yataanza kwa kesho. Kwa hizi siku 5 zilizobaki tunatoa mafunzo katika taasisi yetu. Ni mfumo mzuri, unarahisisha, ni mfumo ambao uko transparent, ambao tunaweza kusema una uwazi, uwajibikaji upo, uadilifu upo. Zile kwarokwaro zote ambazo zimetokea wakati tunafanya manual au wakati tunafanya kwenye TANIPS, huku unakuwa umeboreshwa. Sasa nini sasa wajibu wa taasisi Taasisi kama taasisi ina wajibu kuhakikisha taarifa zinazojazwa kuhusu taasisi katika ndani ya mfumo zijazwe kwa uhakika na kwa uadilifu. Lakini pia watumiaji waingizwe kwa usahihi. Yaani inatakiwa kwamba sisi taasisi tujisajili mule kwenye ule mfumo wa NeST. Kwa hiyo tushajisajili tunaanza kupata huu mfumo katika kufanya kutumia. Maana sasa hivi tunaanza na training, utakuja baadaye kuwa live. Kwa hiyo tunatakiwa kila taasisi ijisajili kwa mfanyakazi mmoja mmoja mpaka kukamilika. Baada ya kusema hayo, pia niweze kuipongeza taasisi yetu kwa kupitia kwa mkurugenzi wetu, dedi wetu, kwamba tunashukuru pia kwa kupata mafunzo haya na kutuletea NeST kuweza kufuata sheria ambayo imewekwa ya manunuzi kuweza kutumia, kwani hii inakuwa ni rahisisha sana, rahisisha katika utumiaji. Lakini pia naweza kushukuru Rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kuona jinsi sisi wagavi au wanunuzi tulikuwa tunapata shida, lawama na yale mapungufu, kuweza kutuboreshea na kutuletea mfumo ambao ni mzuri, unarahisisha na unaturahisishia vizuri sana sisi wanunuzi au wagavi. Nipende kupongeza sana sana, natoa shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu kuweza kufanikisha haya. Asanteni.